Ndugu zangu, sote tunajionea eneo hili linalotarajiwa kujengwa ofisi ya jengo la kitega uchumi katika kiwanja namba 3 kitalu F hiki, yaani ukitafuta kule kwa mtu wa ardhi anakuleta hata bila shamwambia hizi namba. Kitalu namba 3, kiwanja namba 3 kitalu F, eneo la Njedengwa, Dodoma. Serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali yenye malengo ya kukuza uchumi pamoja na biashara ya utalii nchini, na sote ni mashahidi kuwa mikakati hiyo inaendelea kuzaa matunda, hususan baada ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuifungua nchi, ambapo tunashuhudia wawekezaji wakija kwa wingi pamoja na kuzindua filamu ya Royal Tour ambayo imechangia ongezeko kubwa la watalii katika nchi yetu. Hivyo ujenzi wa kitega uchumi cha hoteli hii katika mkoa wetu wa Dodoma utachochea shughuli hizo za kiuchumi. Ndugu zangu, sisi Dodoma tunayo vipaumbele kwa ajili ya kukuza uchumi wa mkoa. Ni wazi tunajionea uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu ameufanya mkoa wa Dodoma. Huenda ni kati ya mikoa ambayo inaweza kushuhudia fedha nyingi zilizoingia, miradi ya kimkakati kwa ajili ya hiyo sura ya makao makuu, lakini pamoja na miradi mingine ya huduma za kijamii. Ukiona mji wa serikali pale unaona huo uwekezaji ulivyo wa ajabu. Lakini ukiona tu SGR imefika Dodoma unaambia zaidi ya trilioni 6 zimetumika kipande cha Morogoro kuja Dodoma. Lakini ukienda hapo NCC tunaita, utaona majengo ya serikali eneo la BOT na maeneo yale yalivyopangana, yote ni hela ya serikali. Ukienda Medeli utakuta huo uwekezaji mkubwa, utasikia kuna ring road, utasikia kuna airport inaendelea na ujenzi na vitu vingine. Hiyo ni miradi mikubwa ya kitaifa ya kimkakati. Lakini Mheshimiwa Rais kuwekeza vile ni kutamani sasa watu wengine zikiwemo taasisi kama hizi, sekta binafsi na wengine sasa waje waweke vile huduma ambazo zinatakiwa sasa zikamilishe mji wa Dodoma kuendelea kuwa operational kwa ajili ya makao makuu. Dodoma mwaka kesho sisi tunaongea uchumi wa Dodoma, tuongee kitu kingine, sababu Mheshimiwa Rais kashafanya investment nyingi, tunatakiwa tuone return on investment kwa hiyo kazi kubwa aliyoifanya. Hayo matrilioni aliyoyaweka yanarudishwaje sasa sisi mkoa wa Dodoma, lakini wananchi wa kawaida wanafaidikaje nao waone kuwa Mheshimiwa Rais ya realize kuwa ile investment aliyoiweka ina impact kwa maisha ya wananchi, lakini ina impact kwenye uchumi wa nchi yake. Kwa mimi leo ninaposhuhudia NSSF mnakuja kuwekeza kitu cha namna hii, naona nyie ni waelewa wa haraka sana wa kumwelewa Mheshimiwa Rais.